Yes, bwana, mambo ni aje mtazamaji wa Chapo TV, tumai langu uko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu, siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 9 katika mwaka 2022. Jumamosi fulani tulivu kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam, kimvua kikiwa kinapiga kwa mbali kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa na ni nzito. Hii ni taarifa kubwa na ni nzito ambayo moja kwa moja itaenda kuhusisha watu wakubwa watatu katika upande mzima huu wa Tanzania. Nitamzungumzia hapa mkurugenzi na CEO wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini pia vile vile nitazungumzia na baby mama wake ambaye ni KAJALA Frida akiwa kama meneja wa timu nzima ya Konde Gang. Lakini pia vile vile nitamzungumzia na mtoto wa KAJALA Frida pamoja na P-Funk Majani ambaye anajulikana kwa jina la PAULA KAJALA. Bwana, hii ni stori kubwa na ni habari kubwa kweli kweli kuhusu watu hao wakubwa watatu, yani KAJALA, Harmonize na baby mama ambaye ni KAJALA na baby mama ambaye ni PAULA KAJALA. Sasa cha msingi ni wewe tu kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, ili mradi usipitwe na chochote ambacho nimekuandalia siku hii ya leo kuhusu watu hao wakubwa watatu. Tufahamu wazi kabisa kwamba penzi la mtu mzima Konde Boy Harmonize na baby mama wake ambaye ni KAJALA Frida ni penzi ambalo limekuwa likitake over katika mitandao ya kijamii na linaonyesha wazi kabisa kwamba watu hao wawili wanapendana kwa dhati kabisa. Yani Harmonize anampenda KAJALA Frida, lakini pia vile KAJALA Frida anampenda vizuri kabisa mtu mzima Konde Boy Harmonize. Na tunafahamu kwamba kunakuwa na uhasama mkubwa katika upande mzima wa Harmonize na mtoto wa KAJALA ambaye ni PAULA KAJALA, kipindi kile ambacho PAULA KAJALA alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui kutoka pale Next Level Music. Lakini baada tu ya kuachana kati ya Rayvanny na PAULA na Rayvanny kurudiana na mtu mzima na bibi mama yake ambaye ni Fahyvanny, basi tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima KAJALA Frida na Harmonize wamemchukua binti yao. Wamemchukua binti yao ambaye ni PAULA KAJALA, na PAULA KAJALA amehamia kabisa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Hivyo basi sasa hivi PAULA KAJALA ni team Konde Gang, team Harmonize. Na tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akimsupport, amekuwa akimsifia nyimbo zake zote hizi ambazo amezitoa siku hizi za karibuni. Yanazungumzia nyimbo ile ya Nitaubeba na nyimbo ile ya Amelowa. Hizi ni nyimbo ambazo tunafahamu kwamba PAULA KAJALA amekuwa ni nyimbo ambazo amekuwa akizipenda kweli kweli, na nyimbo ambazo amekuwa akizionyesha wazi kwa umma kwamba ni nyimbo kali kutoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize, baba wa Kambo. Sasa bwana, ni kwamba kuna kitu kikubwa siku ya leo kimeweza kuonekana wazi, na hii ni kama siri ambayo imekuwa ikivuja katika siku hii ya leo. Tunafahamu kwamba PAULA KAJALA amefungua duka kubwa la nguo za kike linaitwa PAULA Boutique, liko pale mitaa ya Mwenge. Lakini tunafahamu kwamba PAULA alikuwa ni mwanafunzi, lakini gharama hii ya duka ambayo amefungua ni takribani milioni 100. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza PAULA KAJALA ni mwanafunzi, hizi milioni 100 amezipata wapi? Na vitu kama hivyo. Lakini walimwengu bwana hawashindi kitu. Sasa siku hii ya leo bwana wametoa siri, PAULA amepata wapi hizo milioni 100 mpaka ameweza kufungua duka kubwa kweli kweli la mavazi ya kike mitaa ile ya Mwenge. Bwana, walimwengu watakunyima kila kitu, lakini hawawezi kukunyima maneno. Hii basi siku hii ya leo tumepata taarifa kwamba PAULA KAJALA amepata milioni 100 katika upande wa kufungua duka lake, na amezitolea wapi na kwa nini alipata milioni 100 hizo mpaka ameweza kufungua duka hilo la nguo. Sasa bwana, ni kwamba asili ambayo iko wazi ni kwamba kabisa PAULA KAJALA bwana siri imefichuka siku hii ya leo baada tu walimwengu kusema kwamba Hizo pesa ambazo Paula Kajala ametumia kufungua duka lake amepokea kutoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Ehe, hiyo ni siri ambayo imeweza kufichuka siku hii ya leo baada tu ya ulimwengu kusema kwamba Harmonize ndiye sponsor, yani ndiye mtu ambaye amempatia binti huyo Paula Kajala takriban milioni 100 na kuweza kufungua duka hilo la nguo katika mitaa ile ya Mwenge. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine utagundua wazi kabisa kwamba jambo hilo haliko wazi, ila tu ni kwamba ni siri imefichuka na ni siri ambayo walimwengu wametaka kuiweka wazi katika jamii hii nzima ya Kitanzania. Lakini ni kwamba kwa upande mzima wa mama Kajala, yanamzungumzia hapa Kajala Frida, hajaongea chochote mpaka hivi leo, lakini tu watu wanasema kwamba sijajua kwamba ni kweli hizo pesa Harmonize ndiye amempatia binti yake ama imekuwaje kuwaje. Lakini huenda kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni dili tu ama ni mchongo ambao Harmonize amejaribu kutumia jina la Paula Kajala, lakini duka sio la Paula Kajala, yani duka ni la Harmonize. Lakini Harmonize ametumia jina la Paula Kajala ili mradi kuwekeza katika mavazi ya watoto wa kike. Bwana, hizo ndiyo comment za wadau na hiyo ndiyo maoni ya wadau. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sponsor amekuwa ni Harmonize ambaye amekuwa akifanya mapenzi ya sirisiri na mtoto huyu ambaye Paula Kajala, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize ametumia fursa baada tu ya kuona jina la Paula Kajala limekuwa on the peak, hivyo basi akaamua kutumia jina hilo kufungua biashara ya nguo na kutumia jina la Paula Kajala kama ndiye mwekezaji wa duka hilo. Lakini ukweli ni kwamba sio yeye Paula Kajala ndio mwenye duka lake, mwenye duka ni mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hivyo basi watu wamekuwa wakitaka kujua, je, kuna ukweli gani kati ya hizo stori mbili ya hivyo vitu vikubwa viwili, kwamba duka ni la Paula ama duka ni la mtu mzima Konde Boy Harmonize. Tutafanya uchunguzi kwa kina na tutakuletea hapa dondoo ambazo zitakuwa zikionyesha jibu halisi ya swali hilo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza katika mitandao ya kijamii. Cha msingi tu ni wewe kuwa karibu na sisi kila siku, basi utakuwa ukipata update kibao na mwendelezo wa story kibao katika channel pendwa ya Chapo TV. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi tu ni wewe kusubscribe na pia vile kubonyeza alama ya kengele ili mradi tu uweze kupata update zote na uwe wa kwanza kupata notification za habari zetu. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kuna tukio kubwa limetokea katika mtandao wa kijamii. Nazungumzia tukio lile la mwanadada kutoka pale IFM. Nazungumzia Connection. Wale wazee wa Connection, nadhani mtakuwa mshanielewa. Kuna video inakuja hapa, tumepiga story na mdogo wake dada ambaye amekuwa akivujisha video yake akiwa anafanya mapenzi na mshikaji mmoja na kibaba kimoja katika gesti moja. Hivyo basi kuwa karibu na sisi ili mradi usipitwe na hiyo update ambayo inakuja.